Jana tulikemea magonjwa ya moyo, lakini leo ni kifua kijumla.
Amen.
Yesu alinde kifua chako.
Amina.
Na ndio maana wanaovaa hata bullet proof.
Ndio.
Bullet proof huwa inavaliwa kifuani hapa.
Amen.
Ambayo inaitwa dirihi.
Amina.
Bullet proof maana yake ni dirii ya chuma. Ndivyo Biblia ilivyoandika.
Amen.
Sasa na mimi leo ninamalizia maombi haya ya kukuombea moyo wako na kifua chako kwa kukuwekea dirii ya chuma kifuani kwako.
Amen.
Sema napokea leo dirii ya chuma.
Napokea leo dirii ya chuma.
Hiyo ni nini? Bullet proof. Lakini bullet proof yenyewe ni ya chuma. Sema amen.
Amen.
Nisomee kitabu cha Ufunuo Yohana 9:9, twende.
Ufunuo wa Yohana
sura ya 9 mstari wa 9.
Sura ya 9 mstari wa 9. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma.
Nao walikuwa na dirii kifuani.
Nao walikuwa na dirii wapi?
Kifuani. Kama dirii za chuma.
Kama dirii za chuma. Hapo hapo.
Amen.
Walikuwa na dirii wapi?
Kifuani.
Kifuani. Na dirii zao zilikuwa za chuma.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo nitatumia chumvi kuweka dirii ya chuma kifuani mwako.
Amen.
Yesu aachilie dirii ya chuma kifuani mwako.
Amina.
Hakuna kitakachodhuru kifua chako wala moyo wako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi nilikuwa kama wewe.
Ndiyo.
Lakini ilifika mahali nilipojua kweli ya Yesu, nikasema sitakunywa dawa.
Amen.
Nitategemea jina la Yesu pekee.
Amina.
Na nimeona Yesu akinilinda.
Amen.
Zaidi ya miaka 20.
Ndiyo.
So umri ya kukaa ndani ya Yesu bila kuugua.
Amina.
Na bila kunywa dawa.
Amen.
Sio tu bila kuugua, lakini na bila kunywa mpaka leo.
dawa Amen.
Sasa na wewe ukiamini leo, dirii ya chuma itakaa kwenye kifua chako na hautaugua magonjwa ya kifua tena.
Ndiyo, Amen.
Hautaugua magonjwa ya kifua tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaamini?
Amina.
Unaamini?
Amen.
Sema naamini. Sema napokea leo.
Naamini kwa jina la Yesu. Napokea leo Dirii ya chuma Kifuani mwangu.
dirii ya chuma. kifuani mwangu. Kifuani mwangu.
Kifuani mwangu.
Kuna siri katika eneo la kifua.
Ndiyo.
Kuna siri katika eneo la kifua. Nakumbuka juzi tulifanya maombi hapa ya kukata kitovu.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Tulifanya maombi ya kukata kitovu.
Amina.
Na unafahamu, wewe unafahamu fika.
Ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Ya kwamba mtoto anapozaliwa, anazaliwa kwa njia ya kitovu.
Ndiyo, Amen.
Lakini kitovu kikishakatwa,
Ndiyo,
huwa mtoto ule anachukuliwa, anapelekwa kifuani kwa mama yake.
Ndiyo, Amen.
Uongo kweli?
Kweli.
Anapelekwa wapi?
Kifuani kwa mama yake.
Na kuanzia hapo, baada ya kitovu kukatwa, ataishi kwenye kifua cha mama yake.
Ndiyo, Amen.
Maana yake ataendelea kunyonya maziwa yaliyo kwenye kifua cha mama yake.
Amina.
Maana yake baada ya kukata kitovu, ni lazima Yesu akulinde pia kifua chako.
Ndiyo, Amen.
Ili usipate attack wala shambulio lolote katika kifua chako.
Amina.
Kwa baada ya kukata kitovu, Yesu akuwekee dirii ya kifua cha chuma katika mwili wako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ishara au kitu cha kwanza ambacho Yesu alionyesha, yani nikimaanisha Mungu alionyesha, hata kupitia Musa, yani muujiza wa kwanza kabisa baada ya Mungu, yani Yesu kumtokea Musa na kumwambia, ninakutuma kuokoa wana wa Israeli.
Ndiyo, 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 Ndiyo.
Ninakutuma kuwaokoa, maana nimesikia maumivu yao, nimeona uchungu wao.
Ndiyo.
Jambo la kwanza alipomwita Musa, alionyesha ishara. Alimwambia Musa, Weka mkono wako kifuani.
Amen.
Ili uamini kwamba nimekutuma.
Ndiyo.
Weka mkono wako kifuani.
Amina.
Mwambie mwenzako weka mkono wako kifuani.
Weka mkono wako kifuani.
Sema amen.
Amen. Amen.
Halo.
Amina.
Musa akachanganyikiwa. Akamwambia usichanganyikiwe.
Ndiyo.
Rudisha tena mkono wako kifuani.
Amen.
Akarudisha mkono kifuani. Aliporudisha mkono kifuani, akamwambia toa. Akatoa mkono, akakuta nyama ya mkono wake laini kuliko ya mtoto mchanga.
Amen.
Imepona kabisa.
Amina.
Maana yake ni nini?
Ndiyo.
Maana yake ni nini? Chanzo cha magonjwa, chanzo cha mauti kiko kwenye kifua.
Ndiyo. Amen.
Lakini pia uzima, muujiza wako, uzima wako, baraka zako, mema yako yako kwenye kifua pia.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo ninaamuru kifua chako kitoe uzima kwa jina la Yesu.
Amina.
Hem, tusomee pale wasikie Kutoka sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Soma kwa sauti.
Bwana Yesu akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa,
Alipotoa ule mkono,
kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma,
mkono wake kumbe ulikuwa na nini?
na ukoma umekuwa mweupe kama theluji.
Na ukoma. Endelea. Na mkono wake ukawa mweupe kama theluji, ukoma.
Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena.
Akamwambia rudisha tena mkono wako kifuani.
Akautia mkono wake kifuani mwake tena.
Akaweka mkono wake tena kifuani.
Alipotoa kifuani mwake,
Alipotoa ule mkono kifuani mwake,
kumbe umerudia hali ya mwili wake. Amen.
umerudia hali ya mwili wake.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umeamini kwamba kwenye kifua chako kumebeba uzima au mauti?
Amen.
Leo natamka uzima kwenye kifua chako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatamka uzima kwenye kifua chako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Haijalishi unajisikiaje, lakini kama kifua chako kiko salama, maana yake wewe una uzima ndani yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amen, amen.
Maana yake wewe una uzima ndani yako.
Amen.
Moyo ndo kitu pekee ambacho kiko kifuani na kinaweka mzunguko wa msukumo wa damu katika mwili wako mzima.
Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo lazima utambue kwamba kifua ni sehemu nyeti sana ya uzima katika maisha yako.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kuna magonjwa yanayotesa watu sana.
Ndiyo.
Pneumonia, pressure, hello,
Amen.
shinikizo la damu, magonjwa gani mengine?
Ndiyo. Asthma.
Asthma, nimemsikia mwingine anasema corona. Hello, sema amen.
Amen.
Nataka leo uvae dirii ya chuma kifuani mwako.
Amen.
Leo uvae dirii ya chuma kifuani mwako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana hata maombi yanakaa kwenye kifua chako.
Ndiyo. Amen.
Hivi wangapi wananisikiliza leo?
Amina.
Maombi yanakaa kwenye kifua chako.
Amen.
Zaburi 35 mstari wa 13. Maombi yanakaa kwenye kifua chako. Sema amen.
Zaburi 35 mstari wa 13 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
13. Soma soma.
Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga,
Kwa kufunga,
maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Amen.
Sema amen.
Amina.
Maombi yangu yakarejea kifuani.
Amen.
Kifuani. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Wangapi watakuwa huru kwenye vifua vyao?